Hapana, mimi ni mtu ambaye nimesoma sana na degree kichwani hapa nilipo hapa. Eh? Basi Penina, nilikuwa naomba nikubalie basi mpenzi wangu, sawa? Eh? Tuwe wapenzi Penina. Eh? Na kuhusu mambo ya pesa za matumizi shuleni nitakuwa nakupatia. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Usimwambie mwanafunzi, usimwambie mwalimu kwamba mimi ni mtu wako, sawa? Na tukiwa shuleni kama vile usinifahamu kabisa kwamba mimi ni mpenzi wako. Unanielewa?
Sawa mwalimu.
Naomba Penina basi nikubalie, sawa? Si umesema saa 1? Okay. Tutakuja getoni kwangu.
Ah, si huyo ndo dada kabisa.
Basi saa 1, ikifika saa 1 unakuja, sawa?
Ndo maana sasa hivi anachelewa nyumbani, kumbe hii ndo tabia yake.
Unaelewa Penina?
Haya.
Nini tena Penina? Nini?
Huyu ni mdogo wangu.
Mdogo wako. Usihofu. Nielewa?
Ni mdogo wangu anaenda kumwambia mama.
Penina. Tafadhali.
Ni mdogo wangu.
Mdogo wako.
Mimi niende mwalimu.
Haya basi. Basi zingatia muda saa 1, sawa?
Marahaba, hujambo kijana wangu?
Marahaba, hujambo mwanangu? Huyu dada yako Penina
Nani tena?
walikuwa wangapi?
Hanitambui vizuri. Atanikuta. Haya, wewe nenda ukacheze kijana wangu. Haya. Eti nya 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 nya. Kaipeleke benki kazae.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo,
Umetoka wapi mpaka hivi ulivyo? Nimesikia taarifa ulikuwa njiani na mwalimu.
Hapana mama, nilikuwa shuleni.
Mbona wenzako wamefika muda mrefu?
Tulikuwa tunafanya usafi mama.
Wamefika saa 10 na wewe binti vipi na
Hapana mama, tulikuwa tunafanya usafi, wengine walitangulia.
wenzao wamefika saa 10 na wewe umefika saa 12. Na tumeletewa taarifa ulikuwa umesimama pembeni ya mwalimu.
Hapana mama,
Mwambie ukweli, ulikuwa wapi?
Penina, naomba uongee ukweli, ulikuwa wapi?
Abe baba. Baba, nilikuwa shuleni baba.
Umenisahau? Umenisahau? Natumia ada kukusomesha. Nashangaa kila kukicha naletewa kesi za kwako. Wewe binti gani usiyejielewa?
Baba, nilikuwa shuleni.
Naomba uongee ukweli, ndio maana nikatafuta na fimbo nikakaa nayo karibu. Naomba uongee ukweli. Umepita wapi? Mtoto wa Jumanne na mtoto wa Twaha wamefika mapema hapa nyumbani. Saa 10 walikuwa nyumbani. Ila nakushangaa binti yangu saa 12 ndio anafika nyumbani.
Baba, tulikuwa shuleni baba.
Hapo inatakiwa umwadhibu kwanza. Ukimwadhibu ataongea ukweli kwamba alikuwa wapi.
Hivi nikiwaita wale watoto wenzio ambao uliokuwa umeenda nao shuleni, wataongea kama vile ninavyoviongea?
Hapana baba.
Naomba ongea, umepita wapi?
Tulikuwa tunafanya usafi shuleni baba.
Mdogo wako amekuja na ameongea kila kitu ulichokuwa unakifanya. Naomba ufunguke, ulikuwa na nani? Wewe kumbe bado hujanitambua vizuri.
Baba, kweli baba.
Hebu ongea ukweli. Ongea ukweli binti yangu.
Baba, kweli.
Ulikuwa na nani?
Tulikuwa tunafanya usafi.
Usafi wa mpaka saa 12 ndio mkatoka shule mnaachiwa. Sogea hapa.
Baba, amna baba, nisamehe tu baba.
Uniambie ukweli. Sogea hapo, ongea ukweli. Ongea ukweli.
Nisamehe tu baba.
Ulikuwa na nani?
Hapana, nilikuwa tu shuleni, tulikuwa tunafanya tu usafi. Tulikuwa tunacheza na mpira baba.
Mdogo wako amekuja na ameongea kila kitu. Nataka kuzungumza, ilikuwa na nani?
Hapana baba.
Hutaki kusema?
Hapana baba.
Yaani watoto wa siku hizi vichwa gumu, vichwa panzi.
Kwani unataka kuwa na kiburi hivyo wewe binti yangu?
Na mwaka pesa zangu kwa ajili ya kukusomesha ili mradi kesho na kesho kutwa uje tusaidie si wazazi wako, ila unaenda kufanya mambo yasiyoeleweka.
Hapana baba.
Hiki kichwa chako kama vile kimejaa mavi mtupu.
Samehe baba. Baba nisamehe tu.
Itajulikana tu na itafahamika tu. Ukweli utabainika. Sasa mimi unakataa.
Nakupa baada ya siku ukweli utajiweka hadharani. Haya, na wewe nyanyuka hapa, kabadilisha nguo. Nenda. Yaani vitoto vya siku hizi si ni vitoto gani? Si wazazi tunatumia gharama ili mradi msome, kesho na kesho kutwa ndio mtatusaidia. Unaona tunavyoelekea, si wazazi wako tunazeeka. Yeah. Para. Yeah. Mama Penina. Mama Penina.
Naambie mume wangu.
Hebu badilika. Kaa vizuri na kitoto chako hichi. Mwisho wa siku kitatuletea vitu ambavyo havipo.
Tamkalisha chini nimwambie.
Nitawagomba kula na mwanao. Unanijua? Unanifahamu vizuri? Endeleeni. Endeleeni. Kitoto chako hiki bila kukifundisha, kukipa maadili ya dini, hamna mumutu humu.
Sasa mtoto amekulia kwa bibi yake, mimi nitafanyeje?
Kwa bibi yake, wewe kumbadilisha uweze kama mama yake mzazi. Watoto wa kike ni wa mama.
Hayo ni malezi ya bibi yake.
Kwa sababu unamlaumu bibi yako. Wewe ndio uliyempelekako, hata kama kipata hayo malezi hayo, wewe ndio uliyempeleka. Na kuomba kaa chini vizuri na mwanao, mweke sawa. Mimi sitaki, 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 sitaki kuendeshwa. Naomba mnisikilize na mnitambue na mnielewe. Nimemaliza hapo na sitarudia kuongea. Nikirudia kuongea wewe mwenyewe unanifahamu ninavyoendaga. Sitaki, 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 sitaki. Sitaki lawama. Na huyo mwalimu kuanzia leo naanza kupokonya sufuria. Atanijua na atanitambua. Sheria zipo kwa ajili ya kutoa msaada kwa kila mtu, na hususan huyu ni mtoto, ni mwanafunzi. Mama Penina,
Abe mume wangu.
ngoja mimi nirudi, naenda kwenye mihangaiko zangu, narudi kwenye mihangaiko zangu. Naporudi nikuta kila kitu umeshaweka sawa, umenielewa?
Haya mume wangu.
Haya, hapa ndo naenda.
Yaani jamani, hizi siku yaani huyu mwanamke kweli anataka kutuingiza kwenye hatari. Kwa sababu ya kufanyeje? Sana.
Binti yangu Penina, unaona ulivyotudhalilisha kabisa wewe binti yangu. Angalia kama sasa hivi umepata hilo limzigo, unategea binti yangu, utaishi mazingira gani? Au sisi wazazi wako tutaangaliwa vipi na jamii inayotuzunguka? Inasikitisha sana binti yangu. Yaani wewe ndio mtoto ambaye niliyokuwa nakuamini. Utakuja utusaidie si wazazi wako. Ila angalia ulivyotudhalilisha binti yangu. Mama Penina.
Abe mume wangu.
Yaani mimi, yaani nusu kudondosha machozi kwa hiki alichotufanyia huyu binti.
Ni kweli ametudhalilisha vya kutosha. Mwanangu Penina. Abe mama, umeona ulivyotudhalilisha? Hivi wananzengo watatuangalieje sasa hivi? Tutasemwa mno. Watu sasa hivi kila tutakapofika tunasemwa tu. Watu wanaenda kuchota maji wanatusema tu. Umetudhalilisha sana mwanangu.
Yaani kwanza hiki kijiji nilikuwa naheshimika, ni mzee mwenye busara, mzee mwenye hekima zake. Ila angalia, umenizalilisha binti yangu. Umenizalilisha.
Tuone na huyu aliyekupa mimba kama atailea hiyo mimba.
Mama Penina, mimi hapa cha kufanya, ndio maana serikali iligawa namba kwa kila mwanakijiji yoyote yule, popote ulipo, hata kama uwe porini, kwa ajili ya msaada kama hizi.
Abe mume wangu.
Nataka nipige simu kituo cha polisi ili watume jeshi lao kwa ajili ya kuja kukabiliana na hizi changamoto tunazozipata sisi. Huyu binti yangu aliyempa mimba anajulikana, ni mwalimu wake, Na mimi nataka nihakikishe huyo mwalimu aende akafie jela. Hawezi akanizalilisha huyu mwalimu kunifanyia binti yangu kumpa mimba namna hii, mimi nilifumbie macho. Na nyewe wanafunzi mnayosoma, acheni kudanganywa na chips za 2000. Chips ya 2000 nakupa mimba. Angalia sasa hivi nahangaika. Sijui mimi babako ndo nianze kulea hiyo mimba. Sitaonekana mimi ndo nimekubandikizia.